Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Pole sana leo sijakuwepo studioni ili niweze kuwaelezea yale yote ambayo yametendeka. Nilikuwa nimeenda check up ya ule mgongo, disc bulging. Kwa hivyo kuketi sana si kuzuri, hilo ndilo ninaweza nikawaambia. Kwa hivyo nikaambiwa nipate rest kidogo, lakini nimeona niwahabarishe hili. Kindiki amevuliwa mamlaka. Kindiki, William Ruto ameondoa baadhi ya majukumu kutoka kwa afisi yake na amepea Musalia Mudavadi. William Ruto ni mwanasiasa mwenye amekuwa kwa siasa kwa muda mrefu, kipindi ambapo unapata kwamba anafanya jambo hivyo, jua kwamba kuna kitu ambacho anakilenga. Mambo ni mawili katika uamuzi huu wa William Ruto kumvua Kithure Kindiki baadhi ya mamlaka na kumpea Musalia Mudavadi, kwa sababu kulingana na taarifa ambazo zilitolewa zinaeleza kwamba Rais William Ruto amempa naibu wake Kithure Kindiki pigo kubwa zaidi kisiasa kwa kumvua majukumu yenye ushawishi mkubwa wa kuratibu masuala ya serikali za kitaifa pamoja na kaunti, na badala yake akamkabidhi wadhifa huo waziri mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary Intergovernmental, yani kwa lugha nyepesi ina act kama ni daraja ya serikali kuu na serikali za kaunti. Intergovernmental, yani kitu ambacho kiko katikati ambacho kinatumiwa kama daraja ya kuvuka kwingine. Sasa hayo ndiyo mamlaka ambayo Kindiki ameweza kupokonywa na William Ruto, amempea Musalia Mudavadi. Nina imani kwamba nimejaribu kuwaelezea inter, yani inter. Mnaona huu ni mkono wangu, hii ni simu, upande huu ni serikali kuu, upande ule ni kaunti. Ni kitu gani ambacho kimefanya hizi serikali mbili zikaungana? Ni mkono. Sasa Kindiki alikuwa kama daraja ya kuunganisha serikali kuu na serikali za kaunti, majukumu makubwa, lakini William Ruto akampokonya wadhifa huo, amempea Musalia Mudavadi. Mambo ni mawili nitakueleza. Nyaraka zilizopatikana zinaeleza kuwa Kindiki amepoteza mojawapo ya mamlaka muhimu zaidi yaliyokuwa yakimpa ushawishi mkubwa kama naibu rais, nafasi ambayo hapo awali ilikuwa inashikiliwa na aliyekuwa naibu rais William Ruto pamoja na Rigathi Gachagua. Hatua hiyo inajiri wakati chama cha UDA bado kinayumba kutafuta ama kinayumba kufuatia kushindwa upande wa Ol Kalou, huku shinikizo likiongezeka kutoka ndani ya kambi ya rais kutaka kumuondoa Kindiki kama naibu rais, amtafute mtu mwingine kwa sababu Kindiki ameweza kushindwa kudhibiti Mlima Kenya ambayo inamilikiwa na Rigathi Gachagua. Kabla sijakueleza haya mambo mawili, kwa sababu niliweza kukueleza kwamba mambo ni mawili, ambayo yamefanya William Ruto kumvua Kindiki mamlaka. Kuna wale ambao wataniuliza, Bwana Ezra, haya majukumu ambayo Kindiki amenyang'anywa ya intergovernmental, yani acting as a bridge between the county government and the national government, alikuwa anafanya kazi gani haswa katika hayo mamlaka? Mfano, alikuwa kama anaratibu masuala ya serikali za kitaifa pamoja na kaunti, kusimamia na kuhakikisha ushirikiano mzuri kati ya serikali kuu pamoja na kaunti 47. Vile vile majukumu yalikuwa utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayohusisha serikali kuu pamoja na serikali za kaunti. Vile vile alikuwa anashughulikia migogoro au kutokuelewana kati ya serikali pamoja na serikali za kaunti. Vile vile kufuatilia utekelezaji wa maamuzi ya serikali yanayohitaji ushirikiano wa ngazi zote mbili za serikali, serikali za kaunti pamoja na serikali kuu ambayo inaongozwa na William Ruto. Sasa kuondolewa kwa nafasi hiyo kubwa ambayo Kindiki alikuwa anapatana na viongozi kutoka kwa kaunti, angalau sometimes anajijengea umaarufu. Unaelewa, maybe Kindiki na yeye yuko na azma ya kuja kugombea kiti cha urais kuelekea hapo mbeleni. Hili ni pigo, kwa sababu ili uweze kugombea kiti lazima uhitaji connections. Kindiki alikuwa anatumia afisi kama hii kuweza kupatana na magavana wote 47, wanajenga urafiki, lakini afisi hii imeweza kuondolewa kwake, mamlaka haya yameweza kuondolewa kwake, na majukumu haya yameweza kuondolewa kwake, yamepelekwa kwake Musalia Mudavadi. Mambo ni mawili. Jambo la kwanza, yaweza ikawa kwamba hii ni hasira ya William Ruto baada ya UDA kushindwa upande wa mlima, haswa upande wa Ol Kalou kwenye uchaguzi mdogo ambao uliweza kuisha yapita wiki mbili karibu tatu ambazo zimeweza kupita, mahala ambapo DCP yake Rigathi Gachagua iliweza kuibuka mshindi. Sasa William Ruto anajaribu kuonyesha mlima kwamba mkiendelea kunikataa ninaweza hata nikamnyang'anya Kindiki hicho kiti ambacho anashikilia cha unaibu rais, ninaweza hata nikamtema. Umesikia wengine wakisema kama ODM inasema kwamba wanataka hicho cheo cha Kindiki, wanataka hicho cheo cha Kindiki. So hii ni nia moja. William Ruto anajaribu kuambia mlima kwamba mkiendelea kuniimbia Kasongo one term, Ruto one term, Kindiki nitamtuma nyumbani na hakuna kitu ambacho mtafanya. Namba 2, niliwaambia maneno ni mawili na sina mengi. Namba 2, Sifuna he has taken over western part of Kenya, eneo ambalo liko na kura zaidi ya milioni 4. Na baada ya William Ruto kupoteza mlima, hataki kupoteza vile vile upande wa Western. Kwa hivyo ni kitu gani hichi ambacho anataka kukifanya ili angalau apate kura kidogo?
Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea. Tutang'ang'ana tukiwa hapa ndani, kwa sababu hii ni serikali yetu. Na hapo ndio tulisema, wiko ndugu wengine wetu walikuwa wanasema tuondoke, mimi nikakataa. Nikasema hatuwezi, because you don't build a house, complete it, furnish it, and then you abandon it. Alafu unaenda kuishi msituni. Wewe unajenga nyumba, unaweka plaster, unaweka sofa set, unaweka TV, alafu badala ya kuenjoy unawacha, unaondoka, unaenda kuishi msituni. Mimi siwezi kufanya hiyo kitu.
Kutoka Western ni kuanza kuonekana kwamba ameanza kumpea Musalia Mudavadi majukumu mengi ya unaibu rais. Mnakumbuka ni kwa nini Uhuru Kenyatta na William Ruto walikosana? Ni baada ya Uhuru Kenyatta kuona kwamba William Ruto ana concentrate kupiga kampeni za 2022, Alichukua baadhi ya majukumu kutoka kwa afisi ya William Ruto akamkabidhi Fred Matiang'i. Kama mnakumbuka vizuri, hicho kitu kikaleta uhasama kati ya Matiang'i na William Ruto, kati ya William Ruto na Uhuru Kenyatta, hadi kitu kibaya ambacho kilikuwa kinasema kwenye serikali ya Uhuru Kenyatta, William Ruto alikuwa anasema kwamba uliza Matiang'i kwa sababu ndiye deputy wa Uhuru Kenyatta. Kwa nini? Kwa sababu Uhuru Kenyatta alipoona kwamba William Ruto anazembea, alichukua mamlaka ya intergovernmental, mamlaka ya ushirikiano kati ya kaunti pamoja na serikali kuu, akampea mtu mwenye anaitwa Matiang'i. William Ruto has repeated the same mistake Uhuru Kenyatta did. Ametoa hayo mamlaka akapeleka kwake Musalia. Kutoka kwa nani? Kutoka kwake Kindiki. Kitu ambacho kinaonyesha kwamba aidha William Ruto hajaweza kuridhika na matokeo ya Ol Kalou. Namba 2, aidha William Ruto anajaribu kutongoza eneo la Western kwamba ona, nimeanza kupea mtoto wenu mamlaka, kwa hivyo ninahitaji hizo kura zenu, nimfanye awe running mate, nimfanye awe naibu rais. Mambo ni mawili na sio mengi. I cannot be wrong kwa hayo mambo mawili. Na mwisho, maybe William Ruto anataka kumtema Kithure Kindiki kwa sababu ameona Kindiki hana command yoyote upande wa mlima. Huyu ndiye yule rais mwenye aliapa akisema kwamba hatamsumbua naibu wake jinsi ambavyo alikuwa anasumbuliwa. Trust me, kuanzia sasa hivi mpaka mwaka ujayo ama mwaka ujao, kipindi cha kura, mambo mengi yatatendeka. Niliona juzi Kindiki akilia kwamba ODM wamekuja ndani ya serikali, watabanana pale, watamfukuza. Hiyo ndio kazi ya ODM, inaingia kwa serikali na kufukuza. May God bless you.